Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania pamoja pia na Wanigeria wameweza kuzungumza vitu mbalimbali kuhusiana na video ambazo jana tukio ambalo lilikuwa linafanyika pale nyumbani kwao Jux, ambapo Jux alimpeleka mwanamke wake Priscilla, na kiukweli mapokezi alipokelewa vizuri sana. Familia ilimpenda Priscilla, mawifi, mama mkwe na watu wote walimpenda Priscilla. Kwa hivyo watu wamekuja na kuanza kucomment vitu mbalimbali. Wengi wanasema kwamba mama mkwe pia anafanana sana na Priscilla. Ni Priscilla ndo anafanana na mama mkwe, au sio? Yeah. Mkubwa ndo mdogo anafananaga na mkubwa. Yeah, sio kwamba baba amefanana na mtoto wake, ni mtoto amefanana na baba. Kwa hivyo Priscilla amefanana na mama mkwe wake. Huyu akaja akasema kwamba na mdomo wake. Huyu akaja akasema kwamba my Priscilla don't resemble mama huo. Hawa ni wa Nigeria hawa. Kwa sababu kwamba shoga ukiwa mpya utapendwa hadi na watoto wa familia, ila sasa kaa kama mwaka au miezi 6 utaomba maji utanyimwa. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu dada nimetokea kumpenda, she is real. Kwamba bwana Priscilla ni mwanamke ambaye yuko real, ana vibe na nini. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo maana ndo mama aweke mti kwa kichwa. Anyway, tusubiri tu harusi. Diamond na Jux watakuwa ni ndugu, sio kwa kutambulishwa huku, sio kwa kuwatambulisha huku wake, Sio kwa kutambulisha huku wake. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ndio mumwekee mama mkwe maganda. Huyu sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba mna kazi kweli kweli ya kuhararisha haramu. Mna kazi ya kuhararisha haramu kuwa halali. Anasema huyu dada na Jux wamefunga ndoa lini na wakati ni wazinifu tu, halafu mnamuita mke. Yakaja akasema pia kwamba I love what I sing. I love what I'm singing. Okay. Yasa kwamba I love to see this. Yakaja akasema kwamba omo ire abi iyan. Manake hii ni ki Nigeria huko. JP forever, yani manake Jux na Priscilla daima na milele. Yakaja akasema pia kwamba kichwani ni mti huo au mimi ndo sione vizuri. Kwa sababu kwamba may the good Lord bless this union forever. Au yakaja akasema pia kwamba huko kichwani vipi tena au mimi ndo mshamba. Yakaja akasema kwamba love conquers everything. Au akasema kwamba sasa huo ni mti au ni nini jamani? Kwa sababu kwamba amefanana kweli kweli. Kwa sababu kwamba na pumziko la mwembe kichwani, na pumziko la mwembe kichwani. Yakasema kwamba thank you for caring kwamba thank you for caring for our own. Au yakaja akasema pia kwamba kwa nini akaoteshwa mwembe kichwani jamani? Yakasema kwamba welcome God, akanyosha mikono juu love na kucheka, alafu na kusema kwamba doing marvelous things. Sasa kwamba wamefanana kweli kila kitu hadi midomo na kimo. Akaanza akasema kwamba thank you Jesus. Kwa sababu kwamba haya nawauliza kwa mara ya mwisho, hii msuko alosuka Priscilla unaitwa vipi? Sasa kwamba ni sawa, lakini ndio mama atuvalie majani ya mwembe kichwani. Yakaja akasema kwamba mbona anafanana kweli na mama mkwe, sija kuoa dada yake Jux. Sasa kwamba hicho kichwani kwa nini, hicho kichwani kwa kweli hapana, changanya kidevu cha mama. Akasema kwamba blessings of a mother. Anasema thank you super gram. Anasema we Nigerians loves you so much. Anasema kwamba kwani huo mti unasaidia nini huko kichwani? Anasema kwamba mambo yapo serious ese. Naija binti tunaye na tunatamba naye. Yakaja akasema pia kwamba abeg una type in English now so manake hapa hawa ni wa Nigeria. Abeg make una type in English.
Na so yasa kwamba yani sasa hivi lazima Jux aoe jamani. Yasa kwamba na visura vyao vya Louisa Mbutu. Yasa kwamba Princess Priscilla resemble her mother-in-law. Kwa sababu kwamba mwali kafanana kweli na mama mkwe. Mwingine akaja akasema na and some people are crying over as old ex. Sorry oh, anasema what a shame. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema ndio kichwani kaweka nini huyo mama mkwe jamani, mama yake Jux. Yakasema kwamba Christmas tree. Huyu akaja akasema kwamba it's called fascinators. Sasa kwamba mama mkwe kafanana kweli na mkaza mwana. Anasema nyuso zao za kuvutwa kwa mbele kama twiga. Akaja akasema pia kwamba sawa, wanapendana ila haya mapicha picha na prove kuwa Priscilla amekubalika, hatujamzoea hivi Jux. Kitendo cha kuachana na Karen ni wazi kimemuumiza sana Jux, ila anachofurahia Karen yupo zake kimya. Yasa kwamba kwa hiyo tuseme unamjua sana Jux, si ndivyo? Akaja akasema kwamba aseme nini kinachomhusu yeye hapo jamani. Kwa sababu kwamba kaa we naye huna mahali kuna mahali nimeandika kwamba namjua sana Jux. Hebu tulia huko, soma vizuri nilichokiandika. Yakaja akasema chunguza wanawake wote walioachana na Jux hawa huwa hawajamwambia ye? Kwamba chunguza wanawake wote walioachana na Jux huwa hawajimwambafai yeye sasa. Sasa kwamba kila nabii na nyakati zake, na kitendo alichofanyiwa Jux kule Nigeria hajawahi kukitegemea, ndicho kinachomtesa. Nyinyi endeleeni kutulia, nyinyi endeleeni kutuita mambwa na huko nje sisi wa thamani. Yakaja akasema pia kwamba wanaoneshwa wale wenye mashaka na mahusiano yao. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje, you Tanzania are making me laugh in this comment section. Why are you calling our mother-in-law Hati? Anasema kwamba a mango tree, you people have bad mouth yo. Huyu akaja akasema pia kwamba leo shemeji kanipigia simu nimempelekea frigisi. Yakaja akasema pia kwamba mbona wanafanana kweli na mama mkwe au mimi ndo sioni vizuri? Yakasema kwamba they look alike. Sasa kwamba you sure have eyes defect. Yakaja akasema pia kwamba wow, this is much is real. Anasema kwamba this much is real. Made in heaven. She even looks like her mother-in-law. So wa Nigeria pia waweza kukubaliana na hilo kwamba Priscilla anafanana kweli na mama mkwe.